Kwa sababu alisikiliza ushauri wa rafiki yake aliyemshauri kwamba kikoba ni bora kuliko malezi ya mtoto, mwache mtoto ndani, twende kwenye kikoba. Matokeo yake pakatengeneza hatari, ikaharibu mtoto wake. Nisikilize, wako watu wengi sana hapa mnanisikiliza, wakina mama. Oh, mmeharibu malezi ya watoto wenu kwa sababu ya ushauri mbovu wa marafiki zako. Nisikilize, mwanamke yoyote aliyoko hapa, kipaumbele chako cha kwanza siku zote ni kuhakikisha una mazingira safi na salama kwa malezi ya watoto wako. Maana Biblia imesema mtoto mpumbavu ni mzigo wa mama yake. Itimizi kwamba mtoto, mtu wa kwanza wa kumuondolea upumbavu ni mwanamke, na ndio maana wewe ndio uliyembeba tumboni miezi 9, wewe ndio uliye experience uchungu wa kumleta duniani. Ina maana kama uli experience yote hayo, wewe umeteseka zaidi kuliko mwanaume. Unatakiwa pia uteseke zaidi kwenye kulea. Mungu awasaidie wanawake kuelewa. Fedha haina maana kama mtoto. Mtu asije akakushauri uache watoto peke yao. Kimeibuka kitu cha ajabu dunia ya leo. Watu wanazaa watoto wanawaacha ndani, wanaenda kutafuta hela. Sikiliza, kama uko kwenye ndoa, mwanaume ulioko hapa, jukumu la kutafuta hela ni la kwako, sio la mke wako. Unamwambia mke wako eti acha kujidekeza, umeshapona, tutafute dada wa kazi ya leo, huyu mtoto wetu, twende ukaendelee kutafuta hela. Mwanaume gani wewe? Hicho kichwa ni kibovu, maana we ni kichwa cha familia. Na kueleza mwanaume unayemlazimisha mke wako amwache mtoto mdogo ndani akatafute hela, kichwa chako ni kibovu. Akijakaa sawa, sikutukani, lakini Biblia imesema we ni kichwa na kinatakiwa kiwe cha akili kiishi na mwanamke. Na ndio maana kipaumbele cha kwanza cha mwanamke ni kuhakikisha malezi yamesimama, na mwanaume hivyo hivyo kumsapoti mke wake malezi yasimame ya watoto. Msifungue mlango wa marafiki wanaowaletea ushauri wa kuwaacha watoto mkimbilie hela, wanaowaletea ushauri wa kuwaacha watoto mkimbilie mambo mengine. Mtoto anatakiwa kulindwa na mzazi wake. Oh, Mungu akusaidie kuelewa. Mimi nasonga mbele. Pointi ya tatu na ya mwisho kwa leo inasema, nyoka ana tabia ya kufanya vita na watakatifu ili kuwadhoofisha kiroho na kuwaua taratibu bila wao kujua. Nyoka ana tabia ya kufanya vita na watakatifu ili kuwadhoofisha kiroho na kuwaua taratibu bila wao kujua. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 9 na wa 17. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 9 na wa 17. Ufunuo 12 9 na 17 inasema namna hii: Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya uzao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Nisikilize vizuri. Biblia inatueleza kitu kimoja muhimu sana, kwamba kuna joka, nyoka aliyetupwa anayeitwa Shetani. Huyu nyoka alimkasirikia mwanamke, sio mwanaume, alimkasirikia mwanamke, alafu akaenda afanye vita na uzao wa mwanamke, na si watu wote, ila ule uzao tu unaozishika amri za Mungu. Kwa tafsiri yake ni kwamba huyu nyoka aliazimia kupigana na watoto wa mwanamke ambao wanamcha Bwana, ambao ni watakatifu wa Mungu, ambao ni Wakristo. Kwa hiyo Mkristo yoyote ulioko hapa lazima ujue kwamba kuna nyoka aliyemkasirikia mama yako, anapigana vita na wewe. Narudia tena hii kauli. Mkristo yoyote ulioko hapa lazima utambue kuna nyoka aliyemkasirikia mama yako, anapigana vita na wewe, na lengo lake ni moja tu, ni kukudhoofisha ili uwe dhaifu kiimani. Na ndiyo maana nimekueleza hivi, ukiwa na rafiki mwenye roho ya nyoka, moja ya mambo atakayoyafanya huyu rafiki ni kuhakikisha unadhoofika kiimani, unadhoofika kiroho. Kwani hujawahi kuona kuna aina ya marafiki ukijiunga nao, ile tu umejiunga naye urafiki, Unajikuta tena upati tena muda wa kusali, upati tena muda wa kusoma Biblia, upati tena muda wa kufunga, upati tena muda wa kwenda fellowship, upati tena muda wa kwenda jumuiya. Uchumi wako unaanza kushuka, magonjwa yanaanza kukuandama toka tu umejiunga na urafiki na mtu fulani. Hujawahi kuona hicho kitu? Unasema, mbona toka nimekuwa na urafiki na fulani, siku hizi mbona sipati muda wa kusoma Biblia? Kwa sababu ule muda uliokuwa unasoma Biblia ndio muda yeye anakuja na flash, tuangalie tamthilia. Muda uliokuwa unaomba ndio unasikia yeye anakuita nje, mama nani za leo? Unatoka nje kwenda kupiga naye story. Ndani yako mnaongea, huku kuna kitu kinakwambia, wewe si muda wako wa kuomba huu. Unasema, sasa rafiki yangu tamwachaje nikaombe? Ukiona una rafiki ambaye kila muda wako wa ibada ndio yeye anakuja, jua huyo rafiki ametumwa na shetani, kuwa naye makini. Anaweza yeye asijijue, lakini wewe Mungu amekujulisha. Kwa nini muda mwingine haji, ila muda wa maombi ndio anakujaga, muda wa kusoma neno ndio anakuja, muda wako wa kwenda fellowship ndio anakuja. Masaa mengine alikuwa wapi? Masaa mengine alikuwa wapi asipige simu? Kwa nini kila siku muda wako muhimu wa kuomba ndio yeye anapiga simu? Ana roho ya nyoka, anaweza asijijue au akajijua, lakini cha muhimu ni wewe umemjua, kuwa naye makini. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, jihadharini na Mafarisayo, jihadhari na huyo rafiki, ni wa kujitenga naye mbali, na Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Sema amen. Moja ya kitu ambacho unatakiwa kuwa